Kule
Niliwaambia viongozi na nashukuru wamelipokea. Hakuna supu, hakuna chochote. Wala hakuna kiingilio kushusha.
Kavu kavu hiyo.
Unakumbuka tulifanya interview nikakwambia hii jambo hili mimi silitaki na liendelee na silipendi kwa sababu hili linatuletea watu ambao sio mpira, tumeweka kono la nyani.
Na hutaki vitu vya bure.
A few moments later.
Uongozi wa klabu ya Young Africans umekubaliana mechi hii ya Jumamosi ya kuipeleka Young Africans kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League msimu huu imeondolewa viingilio majukwaa yote.
Wanayanga, hivi ni kweli kabisa wachezaji wetu wamesajiliwa kwa mabilioni ya pesa na sisi tunafurahia, tunapeleka maombi kwenye klabu kwenda kuangalia game bure, kwenda kuangalia wachezaji waliosajiliwa kwa mabilioni ya pesa bure. Timu imepewa kibali cha eneo cha kwenda kujenga uwanja pale Jangwani, lakini sisi tunapeleka maombi kwenye klabu kwenda kuangalia game kwa bure. Mwekezaji ambaye anaenda kuhusika kwenye kujenga uwanja, hivi anatufikiriaje? Ni kweli ndio tunachokitaka? Viwanja vinajengwa kwa ajili ya game kama hizi, game za Champions League, game kubwa za Afrika. Lakini sisi tumefurahi tunaenda kujengewa uwanja, lakini leo tunapeleka maombi kwenda kuangalia game bure, kwenda kuujaza uwanja bure. Ni kweli tulifurahi tulipoambiwa klabu yetu ina thamani ya zaidi ya bilioni 100. Lakini kweli sisi tena tunapeleka maombi, the same people tunapeleka maombi klabuni kwamba mechi yetu ya kimataifa, game ya Champions League, tuende tukaiangalie bure. Ni kweli engineer anajitahidi kila siku, anajitahidi day in day out, kuanzia kwenye level ya nchi, level ya Afrika, level ya kidunia. Engineer anaipeleka Young Africans Ulaya huko, Young Africans inajulikana, Spain ukienda Young Africans inajulikana. Lakini sisi wananchi leo tunatamani timu yetu tukaiangalie bure, timu ambayo engineer anahangaika kila siku day in day out kuitengeneza. Sisi tunapeleka maombi tukaiangalie klabu yetu bure. Ni kweli timu yetu tunataka iwe timu kubwa Afrika, iweze kushinda makombe, iweze kushinda ubingwa wa Afrika, ila sisi tunatamani tukaangalie game ya mashindano haya ambayo timu yetu tunataka iwe bingwa, tunataka tukaiangalie bure. Mbona kama ni ndoto? Haya, Champions League ndo mashindano makubwa zaidi Afrika ya vilabu, ndo mashindano ambayo ndo top, top tournament ambayo vilabu vinashiriki Afrika, ndo mashindano ambayo ni ndoto kwamba okay, siku moja tushinde ubingwa wa Afrika. Sisi maybe ukitoa kombe la dunia la vilabu, lakini kwa hapa kwenye continent, kwenye bara la Afrika, haya ndo mashindano makubwa zaidi. Tuna ndoto kwamba siku moja tuchukue ubingwa wa Afrika. Ni kweli tunatamani kuchukua ubingwa wa Afrika, lakini sisi tuko tayari kupeleka maombi klabuni. Tuna influence timu kwamba jamani, viongozi, hii game tuingie bure. Ni kweli? Are we serious? Hii thamani ya klabu ya zaidi ya bilioni 100 za Kitanzania, ni kweli hii thamani tunaikuza kwa kuwaambia mashabiki, kwa kuwaruhusu mashabiki, kwa kukubali ombi la mashabiki kuja bure uwanjani? Ni kweli ndo tunakuza football yetu hivyo? Ni kweli ndo tunaikuza klabu? Ndo kweli mpira sisi kama taifa mpira wetu tunakuwa kwa staili hii, kwa kuruhusu mashabiki kwenda uwanjani? Vipi mambo ya kiusalama? Vipi mambo ya jinsi ya kucontrol movement? Tunatamani timu yetu zipate mapato, timu zetu zijiendeshe, timu zetu ziwe kubwa Afrika. Lakini sisi tuko tayari, sisi ndio tunaopeleka maombi klabuni kwamba tukaangalie game bure, game ambayo ni Champions League game, game ambayo ni crucial, game ambayo tunaitaka, game ambayo inaenda kuandika historia kwamba klabu imeingia kwenye group stage. Sisi tunaitamani tukaiangalie game for free, sisi si mashabiki. Swala la msingi la kujiuliza hapa kwa Young Africans, hivi ni kweli ambacho kinasababisha huwa mashabiki wasijae uwanjani ni kiingilio? Kwa sababu kama ni kiingilio, inawezekana kweli tatizo linatatuliwa kwa kutoa kiingilio, mashabiki waje uwanjani. Lakini je, mbona kama inawezekana kabisa kuna sababu nyingine tofauti kabisa na swala la kiingilio zinasababisha mashabiki wasiende kuja uwanjani. So kama tunaondoa viingilio kwa kuassume kwamba tunaondoa tatizo la mashabiki kutokuja uwanjani kwa sababu tunaondoa viingilio, mbona kama tunatumia wrong approach kwenye tatizo ambalo inawezekana hatujalielewa vizuri au tumelielewa lakini tunajifanya hatujalielewa, tunatumia njia mbadala kutatua tatizo ambalo ni tofauti kabisa. Kwa sababu kinachofanyika hapa ni kwamba kutuaminisha kwamba tatizo la mashabiki kutokuja uwanjani, tatizo la mashabiki kutokuja uwanjani kwenye games, hasa games za kimataifa kama hizi ambazo ni game kubwa. Yes, watu 60,000 ni wengi sana. Watu 60,000 kuwajaza kwenye uwanja sio kazi ndogo. Lakini tunachosema hapa, tunachouambia umma ni kwamba nyie kinachowafanya msije kwa wingi uwanjani ni kwa sababu ya viingilio. Kwa hiyo tuviondoe hivi viingilio ili mje kwa wingi uwanjani. Binafsi mimi siamini kama kweli kinachosababisha mashabiki wasiende uwanjani ni kiingilio. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ambayo tunatakiwa tuyaangalie tofauti kabisa na mashabiki kutokuingia uwanjani kwa sababu ya kiingilio. Tunakumbuka kwamba engineer alisema kwamba kwenye klabu ya Yanga, kwenye swala zima la mabadiliko la transformation ya klabu, hatua ambayo inaenda kufuata muda si mrefu ni hatua ya kwenda kuuza hisa za klabu, hatua ya kwenda kuhakikisha kwamba klabu inamilikiwa sasa na watu kwa kupitia soko la hisa na wanachama kwa asilimia ambazo zimekubaliwa na kiutaratibu. Lakini je, hivi hizi hisa za klabu zinaenda kuuzwa na klabu hii ambayo tunataka iwe kubwa, hisa zake ziende zikanunuliwe, tunawaruhusu mashabiki waje bure uwanjani? Ni namna gani mtu anaenda kutoa hela yake, anaenda kuiona wapi thamani ya klabu kwa kwenda kutoa hela yake kununua hisa za klabu, kama timu inakubali, tunawaruhusu hawa watu wote ambao ndo mtaji wa timu, ndo mtaji mkubwa wa klabu ambao unategemewa kwenda kuhakikisha kwamba hisa zake zinauzika. Leo tunaenda kusema klabu hisa zake ni shilingi fulani, lakini huku huku tunawaruhusu mashabiki kuja uwanjani bure kwenye game ambazo ni kubwa, game ambazo ndo zinaongeza thamani ya klabu kwenye level ya Afrika, hata kwenye level ya kitaifa tu. Timu inafanya vizuri zaidi kwenye mataifa, kimataifa inaonekana basi ni timu nzuri. Lakini sisi opportunity hii hii, fursa hii hii ya kuonyesha kwamba tunakuza klabu yetu, ndo tunaitumia kuwaruhusu mashabiki waje bure. Ni nani ambaye atatoa hisa yake, atajisikia fahari kutoa hela kwenda kununua hisa za klabu kwa bei kubwa mfano, alafu klabu hiyo inaruhusu mashabiki wanaingia uwanjani bure? Sisi ni taifa la football, sisi ni taifa la mpira. Tunaamini kwamba Tanzania hivi sasa ni moja kati ya mataifa makubwa ya mpira barani Afrika, hata duniani. Lakini haya mambo ya kusema tunapeleka mashabiki bure uwanjani yana matatizo mengi kuliko faida. Inawezekana tunaangalia faida kwamba okay, tunapata mashabiki wanakuja uwanjani, watajaza uwanja, watashangilia, timu itapata matokeo. Inawezekana tunaamini hivyo. Okay, ni idea nzuri. Lakini kiuhalisia issues, changamoto ambazo zinatokana na mashabiki kuja bure uwanjani, je, tunaziangalia? Je, watu wote ambao watakuja pale uwanjani kwenye game bure siku hiyo ni watu ambao wanaelewa nini wanaenda kukifanya uwanjani, wanaelewa thamani ya uwepo wao pale uwanjani, ni watu wa mpira kweli, wanajua nini maana ya kwenda uwanjani, wanaheshimu nembo ya klabu kwa kiasi ambacho tunaamini wanaiheshimu? Haya maswali lazima tujiulize. Je, wale mashabiki ambao wanalipa viingilio vyao kila siku kwenda kuangalia games pale uwanjani, tunawaweka kwenye kundi moja na mashabiki ambao wanakuja kwa sababu imetangazwa game ni free, tunaweka kwenye kapu moja? Je, ni kwa namna gani tunawathaminisha hawa mashabiki ambao wao wanalipaga siku zote, wanalipa wako uwanjani, alafu tunaweka kwenye kundi moja na mashabiki ambao hawalipagi, wanasubiri iwe free ndo waende? Je, tunaweka kwenye kundi gani hao mashabiki? Je, ni sehemu gani tunafikiria kuhusu usalama wa watu wakiwa uwanjani? Kwa sababu watu wakiwa wamenunua tiketi, unajua aliingia fulani, aliingia fulani, aliingia fulani, alikaa jukwaa fulani, alikaa jukwaa fulani. Haya, umwaruhusu wameingia bure. Hizi records, nani aliingia wapi, nani alikuwa na nani, alifanya kitu gani, unawezaje kuzipata kama unaruhusu watu waingie bure na records zao huna pale uwanjani? Je, thamani ya klabu kiujumla tunaitengenezaje kwa kuruhusu watu waje uwanjani? Tunaiona wapi future ya club miaka 5 baadaye, miaka 10 baadaye, tunatengeneza nature ya aina gani? Tunatengeneza mashabiki wa namna gani ambao wanaamini kwamba kwenye game ambazo ni za muhimu klabu itasema tukaingie bure na tutaenda kwa sababu klabu imesema niingie bure. Je, ukiweka kiingilio cha shilingi 1000 hawa watu watakuja? Sisi tunapenda football. Football ni starehe. Starehe siku zote lazima tuigharamie. Tukaigharamie starehe yetu, tukaigharamie timu yetu, tutoe hela, tutoe kiingilio, tuingie kwenye mchezo. Uingie kwenye game unajisikia raha kwamba nimechangia timu yangu, nimechangia klabu yangu, naenda kushangilia timu yangu, naamini hichi nilichokifanya kunaenda kusaidia timu yangu, kwenda kusaidia klabu yangu iweze kufanya vizuri kwenye game. Sasa unaingia bure, alafu tuashumu klabu haijafanya vizuri, unatoka pale nje unaanza tena kulaumu na umeingia bure uwanjani. Je, kwa nini usijisikie fahari kuichangia klabu yako, kutoa hela klabu ifanye vizuri, ili uwe na uone fahari zaidi kwamba okay, ile siku niliingia uwanjani, nilitoa hela yangu, nikaichangia klabu, klabu ikafanya vizuri kimataifa, na leo tuko hatua fulani, nilikuwepo siku tunafanya kitu fulani. Kwa nini isiwe hivyo? Timu zinauza jezi kuanzia 40,000 na kuendelea, kwa sababu klabu inakuwa, thamani ya klabu inaongezeka kila siku. Lakini hebu tuwe wa kweli, kiuhalisia, twende na uhalisia. Leo unamwambia mtu aingie uwanjani bure. Mtu huyo huyo unataka ukamshawishi anunue jezi ya shilingi 40,000. Kiingilio cha shilingi 5,000 ambacho umekiweka, umekifuta, umekiondoa kwamba okay, kiingilio ambacho tulikuwa tumeweka basi tumeondoa, tuingie bure. Kiingilio ulikuwa umeweka kiwango cha chini shilingi 5,000, umekifuta. Leo unamtolea mtu jezi ya shilingi 40,000 au 42,000 au 45,000, unataka akainunue. Hivi ni kweli huyu mtu unaweza kumshawishi akaenda kununua jezi ya shilingi 40,000 huku kiingilio cha shilingi 5,000 kwenda uwanjani umemkatalia? Inawezekana hii ni idea nzuri kwamba okay, tunahitaji mashabiki uwanjani, tunahitaji uwanja ukajae, tufanye jambo letu, mambo yaendelee vizuri, tufanye mambo mengine. Fine. Lakini hebu tufikirie kama kweli hii ndio njia sahihi ya kwenda kuisaidia klabu kwa maana ya kibiashara, kuikuza klabu ndani ya uwanja ni kitu kingine, kwa sababu wachezaji ndio wanaocheza 11 uwanjani. Kupata vibe la mashabiki wengi uwanjani ndio kitu cha muhimu, kwa sababu wana influence uwanjani, mashabiki wanaenda kupata, wachezaji wanapata nguvu, wanaona deni. Tuliona kwenye game ya Simba walivyokuwa kule Eswatini, mashabiki walivyokuwa wanachagiza kwamba tunataka goli, tunataka goli, kona goli, bado moja, bado moja, na kweli magoli yakatokea. Tunajua nguvu ya mashabiki uwanjani kwa wachezaji. Lakini hebu tuangalie upande mwingine, ni namna gani tunavyoitengeneza thamani ya klabu, ni namna gani tunatengeneza klabu yetu kuja kuwa klabu kubwa Afrika kwa kufanya mambo kama haya, kwa kufanya watu wajisikie okay, it's fine, ikifika game kubwa, ikifika game fulani tutaingia bure uwanjani. Game ambazo Ndio zinatengeneza thamani ya club. Hebu fikiria leo dabi ya Kariakoo ikawe bure, itakuwaje? Ndo kukuza mpira huko? Hapana. Inawezekana tuna idea, tunatamani kweli mashabiki waje uwanjani, lakini tujaribu kuangalia tatizo halisi liko wapi. Tatizo halisi, mimi kwa mtazamo wangu, mawazo yangu, halipo kwenye kiwango cha kuingia uwanjani, kwamba tumewekewa shilingi 5,000, shilingi 2,000, shilingi 3,000 kuingia uwanjani, mzunguko ndo tatizo kwamba mashabiki hawawezi kuja uwanjani. No, kuna issues nyingine ambazo zitakuwa ziangaliwe, sio swala la kiingilio. Mimi mawazo yangu yanakataa. So inawezekana mtakuwa wakali kwenye comment hapo, mtakuwa wakali, mtasema wewe unasema hivyo, inawezekana wewe hivi vile, sawa, it's fine. Lakini ukituliza mawazo yako, ukafikiria vizuri ambacho tunakisema hapa, ukafikiria vizuri ambacho tunakijaribu kukiwaza, utajua kabisa sio swala la kusema fulani anasema hivi kwa sababu ni fulani. Hapana. Hata wanayanga, naamini kuna wanayanga ambao hili swala halitawapendeza. Kuna wanayanga ambao hawaamini kwenye swala la kuingia bure uwanjani kwamba ndio kitu kizuri kwa club. Naamini kabisa. Kwa hiyo mimi mwana Simba siwezi najua kwamba okay, kuna mtu atakuja atakasirika atasema unasema hivi kwa sababu wewe ni mwana Simba. Fine. Lakini ukituliza kichwa ukafikiria vizuri utajua kabisa kwamba okay, tunakifanya hichi lakini madhara yake kwa club ni makubwa kuliko vile tunavyofikiria.